إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الذين تمسكوا بهديه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، أوصي نفسي الضعيفة وإياكم على تقوى الله عز وجل، فإن هذه الوصية الأولين والآخرين. يقول جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu katika imani, baada ya kuhusia nafsi yangu vile vile kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na vipenzi zake na ali zake na sahaba zake wote. Ndugu katika imani, moja kwa moja, bila shaka kila khatibu katika jumaa hii ya leo ama siku kama hii ya leo tunahusiana suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika kabisa hakuna kufaulu wala katika maisha mema ila yanapatikana katika uchamungu. Ndugu yangu katika imani, uchamungu peke yake ndio ambao kwamba utatufanya mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji na mpaka aliyoko nje kufaulu katika dunia hii ya Allah tabaraka wa taala, vile vile na katika akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tuweni pamoja katika muda huu mchache na tunong'onezane na kuyadondoa baadhi ya mambo ambayo kwamba yanafuta madhambi. Taban, mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye kwamba yuko kamili. Alkamalu lillah, alokamilika ni Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, ama mimi mwanadamu ambaye kwamba tumeitwa mwanadamu kutoka kiumbe wa mwanzo mpaka mwisho, bila shaka tuna makosa, humkosea Allah tabaraka wa taala, tunayoyajua na mpaka tusiyoyajua, usiku na mchana, nikiwa peke yangu, nikiwa pamoja na mujtama au na watu au na mwenzangu au na rafiki yangu, na wewe hali kadhalika ni hali hiyo hiyo, tunamkosea Allah tabaraka wa taala. Lidha hunaka baadhi al-umur tukaffiru sayiat au tukaffiru dhunub, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba tumewekewa ndani ya Uislamu. Mambo hayo utakapokuwa ni mwenye kusimama nayo, wewe na mimi ndugu yangu katika imani tutakuwa ni wenye kusamehewa. Na kwa sababu mwanadamu ni mwenye mkosa ama ni mkosa, ni mwenye kukosea, ndiyo siku ya Kiyama katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad Wewe ulifanya kosa siku kadha, wakati kadha, muda ambao kwamba ilikuwa ni saa fulani. Mwanadamu yule atasema bala ya Rabbi, bila shaka ya Mwenyezi Mungu au Mola wangu, bila shaka nilikosea. Akumbushwe mwanadamu yule, amilta kadha wa kadha fi yaumin dhaka, siku ile. Anasema mwanadamu atasema ya kwamba qala ya rabbi qabiltu, nimekubali, amiltu ya rabbi, nilifanya hilo. Kisha ataachwa akisubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo, kwa sababu amekiri na kwa sababu ilikuwa ni kosa, basi Mwenyezi Mungu anamwambia ghafartu lak, nimekusamehe, udkhulul janna, ingia katika janna yangu ambayo kwamba umewaandalia wale wacha Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, kabla hatujafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tujue baadhi ya mambo ambayo kwamba wewe na mimi tutakapokuwa ni kwenye kuyatenda, basi ukumbuke tunasamehewa dhambi zetu, ijapokuwa huenda tusiyamalize kulingana na muda ambao kwamba uko finyu, lakini haya ambayo kwamba tumeyanukuu, ndugu yangu, kuwa na mimi ili ya kwamba tuyafahamu kwamba kumbe nikifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwanisamehe dhambi zangu. Jambo la kwanza kabisa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliupenda umma huu ili ya kwamba watakapokuwa ni wenye kusimamisha mambo hayo wanasamehewa dhambi, ni katika arkanu khamsa, nguzo tano za Uislamu. Kunapatikana ndani yake katika hizi nguzo kusamehewa madhambi min bidaya ila akhiriha. Sikiliza vizuri ndugu yangu katika imani, tujifahamu ama tujielewe ya kwamba tuko katika neema. Kumbe miongoni mwa kusamehewa dhambi sisi Waislamu ni kuingia katika zile nguzo tano. Mwenyezi Mungu alituletea nguzo tano. Ndani ya hizo nguzo tano tutaenda moja baada ya nyingine, ili tujifahamu ya kwamba sisi tutakapokuwa tumefanya nguzo ya kwanza tunasamehewa kivipi, tukiingia ya pili tunasamehewa vipi, mpaka ya tano. Hii ni fadhila ama hizi ni fadhila zilizopewa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe pamoja katika masaa haya. Qala Daqiq al-Eid fi sharh man 40 an-Nawawiyya, Daqiq al-Eid ananukuu maneno ambayo kama akizungumza katika ziko katika kitabu cha 40 an-Nawawiyya, akisherehesha hadithu al-Qudus katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini Mwenyezi Mungu katika hadithu al-Qudus? Anasema ya ibnu Adam, ewe mwanadamu wewe, sikiliza vizuri, mwanadamu ni mimi na wewe na mwingineyo ambaye kwamba amezaliwa katika nini? Katika binadamu. Innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, endapo wewe utanijia mimi bimaana madhambi yaliyojaa katika ardhi nzima, khataya, umejaza madhambi ambayo kwamba yamejaza bimaana ardhi nzima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma laqitani, lakini ndani ya madhambi hayo umekutana na mimi, la tushrik bi shay'a, hujanishirikisha na kitu chochote, hujaniudhi katika dhambi la shirki, hujaenda mzimuni, huja kufa hali ya kwamba na mahirizi, huja kufa hali ya kwamba ndani ya nyumba yako kuna fimbo, huja kufa hali ya kwamba wewe watoto wako unawapeleka kwa waganga, wala wewe mwenyewe kuchanjwa, umekufa na madhambi ambayo kwamba yamejaza ardhi, lakini ndani yake hakuna shirki. Sikiliza Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Basi anatuambia kwamba hujanishirikisha chochote, basi la ataituka biqurabiha almaghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba nitakupatia mfano huo huo msamaha ambao kwamba umejaa ardhi nzima. Kwa sababu gani? Bikalimati tauhid la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ibn Daqiq al-Eid anasema laqitani, yani hapa ataitani bil iman, wal iman kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Ndugu katika imani, tutakapokufa na hii kalma ya shahada ambayo kwamba ndio ya kwanza Muislamu ama kuingia katika Uislamu, mwanadamu ambaye kwamba si Muislamu, basi Ya tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Haya madhambi madogo madogo wewe na mimi, basi Mwenyezi Mungu idha arada yaghfiru, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakusamehe yote, madamu huja kufa na shirki, kwa sababu dhambi ambayo kwamba haisamehewi ni yule mtu ambaye kwamba atakufa na shirki. Wa misdaqu dhalika qawlu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah, yule ambaye kwamba atamshirikisha Mwenyezi Mungu faqad iftara ithman adhima, amezua dhambi, bimaana dhambi ambayo kwamba ni kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa, lakini husamehe mengine haya madogo madogo yote, lakini liman arad, kwa anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo tusichukue kwamba mimi nasema la ilaha illa Allah, wacha nisage boka bwana, la, husamehe amtakaye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, husamehe kwa ampendaye, kwa ampendaye. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, hadithi al-Qudus anasema endapo mwanadamu atamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi ambayo kwamba yamejaa ulimwengu mzima, ardhi nzima, lakini hajawahi kumshirikisha ama hakufa na shirki, basi ukumbuke mwanadamu huyo Mwenyezi Mungu atampatia msamaha mfano wa hiyo ardhi ilivyojaa, mfano wale madhambi yalivyojaa, ndio msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ya kwanza kabisa katika msamaha au katika neema tuliopewa ni hizi arkanul khamsa, nguzo tano. Ya kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Nayo kumbuke ya kwamba wewe na mimi ndugu yangu katika imani, iendapo tutasimama na tauhid, basi ukumbuke tunasamehewa dhambi zetu, inakuwa ni sababu ya wewe na mimi kufutiwa madhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu katika imani, at-tauhid ndio Luqmanul Hakim akamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe kijana wangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akamtahadharisha kwa sababu anajua ndani ya tauhid ndipo mwanadamu ataenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu peponi hakuingii mtu ambaye kwamba ana madhambi. Ndugu zangu, peponi hakuingii mtu ambaye kwamba ana dhambi hata moja. Kwa hivyo kusamehewa ni kwamba nini? Tukithirishe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika kalima tauhid, tumkute Allah tabaraka wa Taala hali ya kwamba ndani ya nyoyo zetu muna kalima ya nini? Ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu katika imani, hii ni nukta ya kwanza miongoni mwa mukafiratu dhunub, kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ya kwamba ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tusidanganyike na dunia. Umepata shida, baada ya kupata shida baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafikiria babu yako, wafikiria zamani, mganga wako wa zamani. Unataka kujenga, lazima mwanzo uweke vitu vyako. Wengine huenda kwa wale walimu ambao kwamba ni mushrikun, ni washirikina, wakaenda wakaandikiwa pale karatasi ikakunjwa vizuri, ikishakunjwa akafungiwa uzi, ambao bwana pandisha mtu hapo juu akaifunge, yeah, ibembee. Ndani yake kuna Ayatul Kursi, ndani yake kuna kadha, kuna ayati kathiri, aya nyingi, sio jini zimefungwa zinabembea juu ya nyumba huko. Ndugu yangu, utakapokuwa wewe mzee wa nyumba ama baba wa nyumba, una imani kama hii, basi ukiondoka hali hiyo ukumbuke maneno kizingiti kimewekwa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Mwenyezi Mungu samehe yasiyokuwa hayo kwa amtakaye. Wa man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, umezua dhambi kubwa sana. Na aya nyingine, faqad dhalla dhalalan ba'ida, umepotea upotovu uko mbali, kwa sababu utakosa msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio hasara ambayo mtu ambaye kwamba yuwafariki akiwa hali ya kwamba amekufa ni mshirikina mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza kwamba unasamehewa dhambi unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kalima ya tauhid katika nini, miongoni mwa kifuani mwako ama vifuani mwetu.
Na la pili ni kwamba unakosa kufutiwa dhambi kwa sababu umekufa hali ya kwamba ni mushirikina. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tushike tauhidi kisawasawa, tumpokeshe Mwenyezi Mungu kisawasawa, yale madude yetu kule manyumba yetu tuyatoe. Mtoto anapoumwa tukimbilie kumsomea Qur'an, na kama ni hospitali akimbilizwe hospitali. Mbona nyumba zetu tunaziweka vitu ambavyo kwamba vinamuudhi Allah tabaraka wa taala? Mbona nyumba zetu tunazizika vitu ambavyo kwamba vinamuudhi Allah tabaraka wa taala? Tutakosa vitu viwili, kufutiwa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha la pili, baada ya kufutiwa dhambi tutakosa kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Allah sujalie rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu kana ghaffara ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ahibbai fillah, mambo ambayo kwamba yanafuta madhambi yanapatikana katika arkanul khams, nguzo tano za Uislamu. Ya kwanza tumesema la ilaha illa Allah. Tunafuata nguzo ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja ndani ya Qur'ani, wa aqimis salata tarafay nahar wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ndio katika imani tuangalie maneno haya Allah tabaraka wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanafuta madhambi ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Miongoni mwa kufutiwa madhambi mimi na wewe ni ndani ya nguzo tano ambazo kwamba ni nguzo za Uislamu. Tumesema ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, ya pili as-salah. Na Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'an, wa aqimis salah, simamisheni swala tarifai nahar, katika wakati ambao kwamba ni sehemu za mchana. Na hapo wanazuoni tuambia, Mujahid anasema tarifai nahar, anasema awwaluha, mwanzo wake min bidaya salatu subhi, mwanzo wa swala ya alfajiri. Thumma salatani, kisha swala mbili ambazo kwamba zinafuatia, adhuhur wal asri, adhuhuri na alasiri. Tukaambiwa tusimamishe swala miongoni mwa hizo swala tano za tukaanziwa za kwanza, bimaana tarifain nahar, bimaana hapo kutoka subhi, bimaana fajri, dhuhuri wal asri, wa zulafan min al-layl. Wakasema wanazuoni kwamba zulafan min al-layl bimaana salatu al-maghrib wal isha wa min an-nawafil, na inaungana vile vile na katika nini sunna za swala za sunna, bimaana qiyamul layli, bimaana tusimamishe hizo swala. Kwa sababu gani? Innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at, kwa sababu mema, kuswali ni jambo jema. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu wema unatoa yale mabaya, unafutiwa madhambi. Ndugu yangu katika imani, unaposimamisha swala unafutiwa madhambi. Dhalika dhikra lidhakirin, basi huo ni utajo kwa wale wenye kukumbuka. Leo Muislamu anaona swala ni jambo la kawaida, yuwaswali vile anavyotaka. Waswaliji wengi ndani hapa msikitini tunaswali swala nne. Ule hakika wa mambo, wengi wanaswali nini? Swala nne, salatu dhuhur wal asri wal maghrib wal isha. Muulize swala alfajiri iko wapi? Amelala. Na huo ni mlango wake, tukianza kuingia tutayaacha haya yaliyobaki. Swala ndugu yangu, swala tano, innal hasanati yudhhibuna sayiat, huu ni wema unafuta yale ambayo kwamba ni mabaya. Na Mwenyezi Mungu akasema huo ni utajo kwa wale ambao kwamba ni wenye kueleka. Watu leo wanaswali swala nne, utamuona maghrib, adhuhur, utamuona mashaallah swala zote, lakini fajri na yeye ni jirani, ukimwangalia ni jirani, mkazi wa hapa eneo la Muzdalifa kabisa. Muulize waswali wapi, na yuko karibu na Muzdalifa. Kwa hivyo waswaliji wengi wanaswali ngapi? Swala ngapi? Swala nne.
Haya mema tunayoswali kila siku, kila kipindi, kunatoa yale mabaya. Taalau mai ila hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, tuangalieni zinafutwa vipi katika hadithi ya Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasema Mtume rehma na amani zimshukie, anasema kwamba tahtariqun tahtariqun, hadithi sahih, anasema kwamba mnachomeka mnachomeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mnachomeka mnachomeka. Madha qala almufassirun, hili neno tahtariqun tahtariqun, mnachomeka mnachomeka, maana yake ni nini? Bimaana tadhnibun tadhnibun, mwenyewe mnafanya madhambi, mnafanya madhambi nyinyi, lakini mnapofanya madhambi, fa idha sallaitum subha, mutakapokuwa ni wenye kuisali ile salatu subhi, ghasalatha, Mwenyezi Mungu hujalia ikaje ikafuta yale ambayo kwamba amekosea. Allahu akbar! Hii ni nguzo ya pili, tunafutiwa dhambi sampuli hiyo, tunafutiwa madhambi sampuli hiyo. Mtume anasema mnachomeka, mnachomeka. Fa idha sallaitum subha, mtakaposali bimaana sala alfajiri, mnafutiwa dhambi zenu. Thumma tahtariqun tahtariqun, kisha kuchomeka tena kutoka fajiri mpaka dhuhuri. Fa idha sallaitum dhuhura ghasaltuha, mtakaposwali dhuhuri tu mnafutiwa. Bimaana fajiri mpaka sasa tumefanya madhambi mangapi? Tukishaswali ukimaliza astaghfirullah astaghfirullah, mnafutiwa yale madhambi madogo madogo, sio yale makubwa, tunafutiwa. Kisha Mtume anasema thumma tahtariqun tahtariqun, mnachomeka tena na mnachomeka tena. Fa idha sallaitum al-asra, mtakaposwali sala alasiri, ghasalatha, mnafutiwa. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafutiwa tena kutoka baina dhuhuri mpaka asri, dhambi zote zile ndogo ndogo tunafutiwa. Thumma tahtariqun tahtariqun, kisha mnachomeka tena, bimaana mnaingia kwenye madhambi tena. Unakaa barabarani unaona basi kila kitu, bimaana tunakosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina dhuhuri, bimaana asri mpaka maghrib. Fa idha sallaitu al-maghriba, mtakaposwali magharibi, ghasalatha, Mwenyezi Mungu ajalia zinafutwa hizo. Allahu akbar! Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kisha baada ya maghrib mpaka isha, thumma tahtariqun tahtariqun, kisha mnafanya tena madhambi hapo. Fa idha sallaitum al-isha, mtakaposwali hiyo salatu al-isha, ghasalatha, zinafutwa. Kisha baada ya hapo, thumma tanamun, mkitoka isha tunaelekea kwenda kulala. Fala tuktab alaikum hatta tastaykifu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukishatoka isha tumesamehewa, tunaelekea kulala. Tukishalala hatuandikiwi lolote mpaka tutakapoamka tena salatul fajri. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaandikiwa kwamba tumekesha kuswali. Ndugu yangu katika imani, Allah, tuko wapi na dini yetu? Hii ndiyo neema ya Uislamu, ndugu zangu katika imani. Hii ndiyo fadhila ya kuingia katika Uislamu. Hii ndiyo fadhila ya kukaa ndani ya dini ya Kiislamu kisawasawa. Leo Muislamu anaswali adhuhuri, akitaka yuko kazini, wajenga pale simiti akauka, watu achapilia, mwingine naye yuwauza akipeana. Allahu akbar! Salatul fajr, umelala kuchelewa kwa sababu ya kusaga salatul fajr ya kupita, hali ya kwamba dhambi kufutiwa dhambi, wote wanasamehewa, wewe una mwaya manyute ya mgokaa ndani ya pilo yako. Ndugu katika imani, tuko wapi sisi na dini ya Allah tabaraka wa taala? Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanafuta madhambi. Sisi tunakosea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Alhadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, afara'aytum law anna fi babi ahadikum nar, munaonaje sasa? Abu Huraira na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema, je, munaonaje nyinyi leo kama katika nini, katika mlango wa mmoja wenu pale unapoishi kuna mto unapita, river ile inapita, maji yanapita vile, taghtasilu minha khamsa marrat, akawa muislamu huyo yuwaoga mara tano. Mtume yuuliza, fahal yabqa min darani shay, je, atabaki na uchafu mtu huyo? Masahaba anasema la, habaki.
Na uchafu kabisa, la yabqa min daranihi shay, hatobaki na uchafu. Akasema Mtume sallam, fadhalika mithlu salawat yamhu Allahu bihinna alkhataya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ndio mfano. Mtume akamwambia huo ndio mfano wa swala tano. Mwenyezi Mungu afuta madhambi katika hizo swala tano, mfano huo. Ndugu katika imani, tunasamehewa madhambi iendapo mimi na wewe ni wenye kusimamisha hizi swala vile ambavyo kwamba inatakikana. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sallu kama raaitumuni usalli. Mtume alikuwa hakosi salatu alfajri. Mtume alikuwa swala dhuhuri akakosekana asri na amelala ndani ya nyumba ama na shughuli zake, na alikuwa yafanya shughuli zake kama tunavyofanya shughuli zetu sisi. Tukichoka sana, bibie nitaswali hapa. Mwanaume mzima unaswali nyumbani wewe, mwanaume mzima yuwaswali nyumbani, wala haoni haja. Swala bora ya mwanamume ni aswali kwa jamaa ndani ya msikiti, ama wakina mama ubora wa swala zao waswali majumbani. Sasa wewe unataka kuwa na daraja ya kina mama? Ndugu katika imani, swala inafuta madhambi sampuli hiyo. Tunafanya madhambi katika kipindi katikati, tukishafika ndani ya swala basi tukimaliza sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufutia. Kisha angalia, tukilala tunalala hali ya kwamba tumesamehewa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, na huku tunaandikiwa kwamba tumekesha ndani ya ibada. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum innahu kana ghafara. Aqimis salah.